Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Mtu anifunulie kitabu kile cha Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Na leo tunaendelea na urejesho wa wiki 4. Hebu sema urejesho wa wiki 4.
Urejesho wa wiki 4.
Hebu sema tunaendelea na urejesho wa wiki 4.
Tunaendelea na urejesho wa wiki 4.
Sikia nikwambie kitu. Leo tuna urejesho wa familia. Sema urejesho wa familia.
Urejesho wa familia.
Ongeza sauti yako, nataka nisikie. Sema leo tuna urejesho wa familia. Familia, tunaposema urejesho wa familia, maana yake familia nyingi zimeibiwa, familia nyingi zinatendwa vibaya na shetani, familia nyingi ambazo shetani ameshavamia, ameweka makao ndani ya familia zile. Sasa nataka nikwambie leo tunapoenda kurejesha familia, Bwana anaenda kufanya vitu vya ajabu. Familia yako ilikuwa ni familia ya kinyonge, Bwana anaenda kuinua kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kuikumbuka kwa jina la Yesu. Maana yake Bwana anasema yeye ndiye mwanzilishi wa familia. Watu wanashangaa. Urejesho wa familia ndiko zinakotoka baraka za watoto, zinakotoka baraka za mama, zinakotoka baraka za baba. Maana yake Biblia inasema yule awaangaliaye wa nyumbani mwake atabarikiwa, asiyewaangalia wa nyumbani mwake amelaaniwa. Maana yake baraka zipo kwenye familia. Sikia nikwambie kitu, nisikilize dakika chache. Kwa nini nasema urejesho wa familia? Nasema urejesho wa familia kwa sababu mwanaume anatakiwa kumfurahisha mke wake, mke anatakiwa kumfurahisha mume wake, watoto wanatakiwa kuwafurahisha baba na mama, na pia hii familia yote inatakiwa imfurahishe Mungu, kwa sababu tunatamani tukiwa kwenye hii dunia tubarikiwe.
Amen.
Tunatamani tukiwa kwenye hii dunia tusiwe matajiri, tubarikiwe. Hebu nikuulize, unataka utajiri, unataka kubarikiwa? Haleluya! Eti unataka utajiri, unataka kubarikiwa?
Vyote.
Narudia tena, unataka kubarikiwa, unataka utajiri?
Vyote.
Hebu sema ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Hebu sema ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Bwana Yesu asifiwe. Unataka kubarikiwa, unataka baraka, unataka baraka, unataka utajiri.
Vyote.
Eh? Sikia nikwambie. Eti niambie, unataka utajiri, unataka baraka? Aha. Sasa unataka utajiri, unataka baraka. Swali, baraka au utajiri? Unataka baraka, unataka utajiri? Unataka utajiri. Unataka baraka, unataka utajiri? Unataka utajiri. Nani anayetaka baraka mikono juu hivi namna hii? Nani anayetaka utajiri nyosha mikono juu hivi? Unaweza kushusha tena?
Vyote vyote nataka.
Hamna. Sikia nikwambie. Kwa nini nasema mama anatakiwa aishi vizuri na baba, na baba anatakiwa aishi vizuri na mama, na watoto wanatakiwa wawabariki wazazi wao, wawapende, kwa sababu kuna baraka zinatoka automatic kwa Mungu zinakuja kwenye familia. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Na kuna baraka zinatoka kwa mama zinaenda kwa baba. Kuna baraka zinatoka kwa baba zinakuja kwa mama, na kuna baraka zinatoka kwa watoto zinakuja kwa wazazi.
Amen.
Baraka ziko aina hizo
4.
hizo, angalia hizo. Na kuna baraka zinatoka kwa wananchi au kwa raia unaoishi nao, zinatoka wale watu wakibarikiwa wanakubariki, wanapo namna wanaojisikia vizuri kuishi na wewe wanakubariki.
Amen.
Watu hawajanielewa. Kuna baraka zinatoka mbinguni zinakuja kwenye familia.
Lakini kuna baraka zinatoka kwa mzazi, yani baba zinaenda kwa mama, kwa baba, zinatoka kwa baba, zinatoka kwa baba, zinaenda kwa nani? Kwa mama.
Kwa mama.
Lakini kuna baraka zinatoka ukiwalisha vizuri watoto wako, watoto wakala vizuri, wakabarikiwa, watoto wanakubariki kwa sababu uzao wako unakubariki, kwa sababu wamekula chakula, wamekunywa vizuri, wamevaa mavazi, wanakubariki. Lakini kuna watu ambao tunaishi nao waliotuzunguka mitaani, hao ukiwabariki ukaishi nao vizuri, ndio yao ukabariki, hao ndio mfano wa Mungu. Biblia inasema kwa kuniona sura, bali anasema wale ambao unafanana nao ndio mfano wa Mungu. Haleluya! Hutamwona Mungu, lakini bali wale ambao unaishi nao ndio mfano wa Mungu mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo nasema hivi, tupo kwenye urejesho wa familia. Hiyo familia yako inateswa, hiyo na magonjwa, hiyo na mateso, lazima mateso yakuachie.